Mzima.
Haya, poa, lete bari.
Tuambie kile ambacho umekishuhudia hii leo, hatimaye mmefanikiwa kutinga makundi lakini kwa tabu sana.
Ndio mpira, lakini huu uwanja hatufai. Meseji hii iende kwa uongozi. Uwanja huu sio wa Simba uchezea michezo ya kimataifa. Huu sio uwanja wa Simba. Huu uwanja una washirika wake. Haiwezekani leo ni mechi ya CAF Champions League, kuna timu imepasha asubuhi hapa. Wamepasha saa 5 asubuhi. Unaelewa? Kwa nini waingiza timu uwanjani? Unaona jinsi ambavyo tumeshinda kwa shida? Huu uwanja ni shida. Wachezaji wote wote wazito. Umeona? Wewe leo Chama mzito. Chama leo mzima. Yaani unamwona Bareke anapata nafasi anakosa openly. Saido Ntibazonkiza anapiga na force, ana drive anakosa. Huu uwanja ni wa wenyewe, sio wa Simba. Kama hakuna viwanja vingine, uwanja huu mechi zetu zikachezwa pale uwanja Uhuru.
Tuzungumzie mchezo.
Viongozi wa Simba kuanzia mwenyekiti Mangungu namwambia CEO wa Simba Imani Kajura, try again. Kama anataka tuqualify kwenda robo finali, uwanja huu achane nao. Mnaelewa? Dr. Mohamed Hamisi hapa, msemaji wa Simba VIP, namwambia kama wanataka tushinde kwenda tupite makundi kwenda robo finali, uwanja huu iwe mwisho.
Kwani shida imekuwaje hapo? Ni mchezo au ni namna ambavyo pia wapinzani waliperform?
Ukizungumzia tactical, hii sio tactical. La, tumeanza vizuri, tumedrive vizuri, nafasi tumepata 4. Tumetumia moja. Leo baada ya miaka minne, yani baada ya miaka 4 Simba tuna qualify kwenda group stage kwa tabu sana, kwa mbinde. Kwa obvious tunataka tuelewe uongozi kwamba uwanja huu hatutaki. Unazuri? Hatutaki uwanja. Unazuri? Uwanja huu watafutie uwanja mwingine, sio huu.
Sawa, tuende kwenye mchezo. Power Dynamos ni wapinzani wa aina gani? Lakini mmefanikiwa kutinga makundi japo ndo hivyo.
Yes, Power Dynamos ukiangalia tactically imekuja vizuri. Ukiangalia Power Dynamos jinsi ambavyo wanacheza, tuliwaambia Power Dynamos ni timu bora, sio timu mbaya. Unaona vizuri? Sio timu mbaya. Ukiangalia Simba na vilabu vya kutoka nchini Zambia tumekutana nao mara 10. Tumeondosha mara 6. Yaani hii ni mara ya 6. Wao wametuondosha mara 4. Mara ya mwisho Simba kuondosha vilabu vya Zambia ilikuwa ni mwaka 2017-18 dhidi ya Canada Red Devils. Mpira ulikuwa ni mkubwa sana. Tactical ukiangalia wapi tumezidiwa? Kuna defense. Lakini pia ukiangalia pair ya Kennedy Wilson Juma pamoja na Shefondo, nilikuwa na wasiwasi nao, lakini wao leo Kennedy amejitahidi. Kuna madhaifu kidogo yalitokea kuna eneo la defensive, hasa kuna eneo la kiungo. Ndio maana wao wakapata nafasi ya kushuti, wakapata goli. Lakini baadaye mwalimu aliliona hivyo akawa anazidi kuminya nyanya. Wana wachezaji wazuri. Boyeli sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mwenye quality hali ya juu. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kingine unamwona Joshua Mutale. Joshua Mutale, unaelewa vizuri? Leo hukumuona. Ni mchezaji msumbufu na mechi ya kwanza alisumbua. Lakini leo alikuwa na drive kushoto kwa Shomari Kapombe, anadhibitiwa, ana drive kulia kwa Mohamed Hussein, anadhibitiwa. Then anaingia katikati kwenda kwa Shefondo, anapokwa. Kwa hiyo kikubwa ni mpira. Na tumenufaika na game za away na matokeo ya away yale ya 2-2 yametubeba. Ina maana kama tungekuwa tumeshinda away leo mechi yetu ingekuwa rahisi, lakini all in all tumeshinda. Ila message kwa uongozi ndio hii hapo. Tukitaka kufanikiwa uwanja huu hatutaki.
Mnaamini group stage mnakwenda kufanya vizuri zaidi?
Tutafanya vizuri, ndio tutafanikiwa. Tutafanikiwa na tutakwenda robo finali ya CAF Champions League. Unajua Simba tuko matured kucheza CAF Champions League. Na always tunashukuru Mungu. Unaona wakati umezidiwa, Chama akamwambia tulieni. Na muda bado upo, tunaweza tuka qualify. Na kikubwa ni qualify na tumeenda hatua inayofuata. Kwa hiyo binafsi tumeshukuru tumefanikiwa. Isipokuwa kuna vitu vidogo vidogo hasa kuna kutumia nafasi ambazo tunazipata. Concentration kuna eneo la mbele, Mwalimu Robertinho anatakiwa ajikite hapo. Ku inject material tactically, namna gani ambavyo forward zetu hasa Bareke, Moses Phiri au Saido kama akianza, namna gani ya kutumia chance ambazo tunazipata kuziconvert kwenda kwenye magoli. Unaona leo tumepata nafasi 3. Concentration ingekuwa kubwa, maana yake tungeshinda leo goli 4. Unanielewa vizuri? Kwa mwalimu Robertinho ajikite hapo kwenye finishing, kumalizia, yani kutoa mpira kwenye eneo la chance, kuiconvert kwenda kwenye goli. Tactically pakifanywa kazi hapo, maana yake group stage tunavuka tunaingia robo finali. Yep.
Kwa hiyo group stage mambo yatakuwa vizuri.
Yatakuwa vizuri. Makosa ambayo yamefanyika tumeyaona. Uongozi na macho wameona. Kama hawana macho sisi tutawakumbusha kwamba kwa nini kifanyike. Lakini mwalimu mwenyewe Robertinho ameona.
Hii ndio CAF Champions League na Afrika nzima kwa kuangalia mchezo. Yes, na dunia nzima, kwa sababu Simba inawakilisha African Football League kwa upande wa CECAFA.
Tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 10 ni ndio klabu pekee ukanda huu wa CECAFA ambao tutacheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Afrika wanataka kujua Simba inafanyaje leo, itaishia hatua hii au itafuzu. Kwa hiyo binafsi tumshukuru Mwenyezi Mungu tufanyaje, tumefuzu. Unaelewa? Hii inatuongezea heshima kwamba okay, wale ambao tumewapa wenyeji kwenye tarehe 20 mwezi wa 10, maana yake African Football League ufunguzi wametuheshimisha. Ndio Simba Sports Club.
Shukrani sana.
Kila heri.
DR. MOHAMMED, mmerudi.